Ebana, moja kati ya story ambayo inazidi kumake headline kinoma noma this time around katika mitandao ya kijamii ni ile ambayo inamuhusu kijana Rajabu Abdulkadir CEO wa lebo ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide. Namzungumzia mtu mzima HARMONIZE, moja kati ya kijana ambaye alimeguka kutoka katika lebo ya WCB Wasafi ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze Chibudi Chibudenga Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, ukipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, na wengine pia wanapenda kumuita Diamond Nyange. Tunafahamu kabisa kwamba HARMONIZE alimeguka pale kutokea mwaka 2019, lakini mwaka tatu ambao amekuwa akimake headline kinoma noma, na kutokana na hiki ambacho kinazidi kumake headline katika mitandao ya kijamii kinazidi kudhihirisha wazi kwamba pengine HARMONIZE kwa sasa ndiye msanii ambaye anafanya poa zaidi kimataifa kutokana na nyimbo yake ya Single Again, moja kati ya nyimbo ambayo ina zaidi ya viewers milioni 2 katika mtandao wa YouTube. Kiupande mmoja tunaweza tukasema kwamba ni ngoma ambayo imepata kuchelewa katika YouTube, au tunaweza tukasema kwamba speed yake imekuwa ni ndogo sana kwenye upande wa YouTube, lakini kwenye upande wa digital platform kwa maana ya Apple Music, Deezer, Audiomack, Boomplay na sehemu nyinginezo pia ni ngoma ambayo inazidi kufanya vizuri mpaka imesababisha ngoma hii kuweza kufika namba 11 katika mtandao wa Shazam kwenye upande wa kule Nigeria. Inaonyesha the way ambavyo ngoma imeweza kupenya na kuweza kufanya vizuri na imeweza kupata mapokezi makubwa. Ngoma ya I'm Single Again ambayo aliweza kuitengeneza au aliweza kuimba ngoma hiyo au kurekodi akiwa ana portray kile ambacho kilikuwa kinaendelea kwenye maisha yake, kwa maana ya yeye kuweza ku break up na mwanadada Kajala Frida, Kajala Masanja, wengi wakipenda kumuita mtu wa gym gym, moja kati ya wadada ambao ni masocialite wazuri, lakini pia ni wadada ambao wana ushawishi mkubwa ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. I got to know, I got no more what to say, but what I can say. Napenda nikukaribishe kwa wewe kwa kile chote ambacho umeweza kukifanya kuweza kusubscribe na kuweza kupata information zote kama ambazo tumekuwa tunazi unlock. Naweza nikusogeza na kila kitu ambacho kinazidi ku happen, lakini mwishoni mwa video hii naomba usisahau kuniwekea maoni yako comment section. Kumbuka pia kulike pamoja na kusubscribe. Utakuwa ni wakati ambao mmeweza kutisha kinoma noma. Kumbuka kama ni mgeni utaona maandishi chini ya video bado ni mekundu, utabonyeza na ukishabonyeza pia yatabadilika rangi kutoka kuwa red mpaka yatakuwa hayana rangi, na hiyo itakwamba kama utashajiunga na sisi na zile information zote kali ambazo una deserve kuweza kuzipata utakuwa ukizipata kutoka kwetu Tinga namba 1 sisi kama Elly Media. Bana, maonyama ni mengi, mastofonga ni mengi, na ninajua kunavyo vitu vingi ambavyo pia wewe kama unahitaji kuweza kuvipata kutoka kwetu. Nitani kusogeza na kila kitu, endelea kukaa karibu na sisi, nitakwambia kila kitu ambacho unastahili kuweza kukipata kutoka kwetu. Bana, vitu ni vingi, mambo ni mengi, lakini muda ni mchache sana. Sasa kikubwa ambacho nilikwambia hapo awali kwamba nataka kuhusiana nacho ni kuhusiana the way ambavyo ngoma inazidi kupata mapokezi makubwa, lakini mastaa wakubwa pia ambao wanafanya muziki wao unakwenda duniani, the way ambavyo wamekuwa wakiipa support ngoma hii, na hii inaonyesha the way ambavyo imekuwa imepata diversity kubwa na kuweza kupata mapokezi makubwa si tu ndani ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya 255 Bongo Tanzania. Ni ngoma ambayo imekuwa ikipata mapokezi makubwa na kila kitu kimekuwa kinaenda as planned to be, na kila kitu kimekuwa kinaenda planned like nobody's business. Bana, moja kati ya kitu ambacho nilikuahidi kwamba nitani kusogeza nacho ni the way ambavyo wasanii wakubwa, msanii kama Skales all the way from Nigeria, the way ambavyo wamekuwa wameipokea ngoma hii kwa mikono miwili, lakini pia ameona sio kesi wala sio dawa kuweza kutengeneza remix kwa ajili ya ngoma hii. Lakini pia mtu mzima Marioo Totobadi ni mmoja kati ya watu ambao pia wamehusika katika kutengeneza remix ya ngoma hii ya msanii HARMONIZE ya Monenga Jeshi Tembo, kuonesha the way ambavyo ameweza kuwagusa. Ni moja kati ya ngoma ambayo ina mapokezi makubwa na moja kati ya kitu ambacho kinachagiza ngoma hii kuweza kupata mapokezi makubwa nje na ndani ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania ni pamoja na the way ambavyo ngoma imekaa kistaa zaidi, lakini pia inakuwa inagusa maisha ya watu wengi. Watu this time around wamekuwa wako on and off, wamekuwa waki break up na kuweza kurudiana katika mahusiano yao ya kimapenzi, na hiyo imekuwa inawagusa sana, na tunaweza tukasema ni ngoma ambayo imetoka muda mwafaka, lakini pia inawagusa watu wengi, lakini pia lugha ambayo ameweza kuimba humo ndani ni Kiingereza ni lugha ambayo inaeleweka kwa watu wengi zaidi. Most especially nje ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania, lakini pia nje ya mipaka ya Afrika. Ni moja kati ya ngoma ambayo imekuwa inaeleweka sana na imekuwa inapata mapokezi makubwa kama ambavyo iko ngoma ya Happy Birthday, moja kati ya ngoma ambayo Harmonize alicompose akiwa chini ya record label ya KM, I mean record label ya WCB Wasafi, kwa maana ya Wasafi Classic Baby, ambayo iko chini ya mnyama mkali Diamond Platnumz, King Soze, Chibudi Chibudenga, Simba kutoka katika mbuga ya Tandale, wengi wakipenda kumuita Nasibu Abdul Juma Isaac kwa majina ambayo alipewa na wazazi, lakini wengine pia wanapendelea kumuita Diamond Nyange. Sasa unaweza ukaona the way ambavyo ni moja kati ya ngoma ambayo imepata mapokezi makubwa. Watu ni wengi ambao wanazidi kuifuatilia ngoma hii, wanazidi kuipa nguvu za kutosha kabisa na inazidi kufanya poa kabisa ndani na nje ya mipaka ya 254 Bongo Tanzania. Na moja kati ya kitu ambacho na pia nabidi nikusane nacho this time around ni kile ambacho kinadaiwa kwamba ngoma hii pengine huenda tukaiona inaingia kwenye chati za Billboard, kama ambavyo tumeona ngoma kadhaa kutoka hapa Afrika zinazidi kupenya na kuweza kupata nafasi kubwa kimataifa, ikiwemo ngoma ya Calm Down ya mtu mzima Rema ambayo iko chini ya Mavin Records ya kule Nigeria, lakini pia ngoma kadhaa kutoka hapa Afrika tumekuwa tunaziona zinapenya na zinaweza kufanya vizuri, ikiwemo ngoma kama Yerusalema ya ambayo imeoriginate kule South Africa, ngoma nyingi kama Essence Remix na Essence OG za mtu mzima Ayodeji Balogun, na wengi tukimfahamu kama Wizkid Dayo, na wengine wengi ambao wamekuwa wakifanya ngoma zao ziweze kuingia kwenye chart tofauti tofauti za Billboard. Mtu mzima Burna Boy na ngoma yake kama Last Last ni moja kati ya ngoma pia ambayo iliweza kupata mapokezi makubwa. Tuzidi kuiombea ngoma ya Sing Again ya mtu mzima Harmonize na Mwanenga Jeshi Tembo, CEO wa record label ile ya KMW kwa maana ya Konde Music Worldwide, kuzidi kupata mapokezi makubwa, kuzidi kufanya poa most especially pande za Nigeria na iweze kwenda kimataifa. Hichi ndio kitu ambacho tumekuwa tunakiwish, tumekuwa tunakitamani now and then tumekuwa tuna wish kuona wasanii wetu ngoma zao zinaweza kupenya na kwenda kimataifa zaidi, lakini pia tumekuwa tuna wish kuona wasanii wetu wanakuwa nominated katika tuzo tofauti tofauti. Tumekuwa tuna wish kuona wasanii wetu wanazidi kutengeneza pesa mingi, most especially kupitia katika muziki wao. Hivi ndio vitu ambavyo tulikuwa tunavitamani now and then, January to December, Monday to Sunday morning till next morning. I think you already know what it is. If you got a comment, please don't forget to put your comment kwa comment section. Tutakuwa ni wakati ambao mmeweza kuumiza kinoma noma na mtakuwa mmetisha. Eh bana, wanetu kutokea pande tofauti tofauti, mko tuna appreciate kila kitu ambacho kwa mnakifanya. Sisi kinatufanya sisi tuwe more energetic na motivated to our job na kutekeleza kila kitu ambacho mko na deserve. By the way, short kwa wanetu kutokana na mipaka 256 Uganda, 254 Kenya, 254 Bongo Tanzania, pia mmekuwa ni wana ambao mmekuwa mnatusupport like nobody's business. Na sign out, boom shakara.